Taarifa za leo mashinani kwa siku ya leo, na hebu sasa tuelekee kule kaskazini mashariki mwa Kenya na tuingie katika kaunti ya Garissa ambapo gavana wa Benki Kuu ya Kenya CBK Bwana Njoroge amezuru kaunti za kaskazini mashariki mwa Kenya, Wajir, Garissa, na atakuwa anaelekea Mandera baadaye kuweza kutoa hamasa kwa wananchi kuhusiana na noti mpya za Kenya. Hebu sasa tuungane na mwanahabari mwenzangu Hamza Yusuf kutoka kaunti ya Garissa na hatufahamishe mengi zaidi. Hamza, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Pengine ziara yake Njoroge imeanza katika kaunti gani, atakuwa anamalizia wapi na ni masuala gani ambayo ameweza kuyagusia haswa?
Asante sana Wambua. Kwa sasa yuko katika kaunti ya Garissa ule ni gavana wa Benki Kuu ya Kenya anayejulikana kama Patrick Njoroge. Kwa sasa anazungumza na wananchi, na asubuhi ya leo aliweza kuzungumza na wanahabari kuhusiana na ziara yake ya kaskazini mashariki. Muda mfupi baadaye atakuwa akielekea katika kaunti ya Wajir na bila shaka Mandera ili kuweza kuhamasisha kuhusu noti mpya ambayo imeweza kuzinduliwa Juni mwaka 2019. Alipeana waraka hizi kwa wanahabari kuonyesha kwamba noti za hapo awali na zile mpya bila shaka imeweza kuonekana katika karatasi hizi. Na kumbuka mwisho wa kutumia pesa hapo awali hasa noti ya 1000 ni mwishoni mwa mwezi ujao, tarehe 30 mwezi wa 9 ndio itakuwa siku wakati wa mwisho kuweza kutumika kwa pesa hizo kote nchini. Wacha tuweze kuzungumza na afisa wa mawasiliano katika Benki Kuu ya Kenya. Karibu kwenye KTN News. Labda kwa dakika chache tu tueleze ziara yake ataweza kuelekea katika kaunti ya Wajir, madhumuni kubwa ni ipi?
Wajua kuna hizi pesa ambazo tulizindua, hizi noti mpya ama pengine tunaweza sema sarafu mpya, zilizinduliwa mwezi wa Juni, mwezi mosi Juni. Cha kwanza ni kuwahamasisha Wakenya ya kwamba kuna pesa mpya, na hizi pesa ambazo ni mpya watazijuaje, watazitambuaje? Sababu tunajua mtu atapata pesa mpya, mtu akipata kitu kipya lazima ajue vile ambavyo ataweza kukitambulisha. Kwa hivyo ndio ujumbe wa kwanza, na ukisikiza vile ambavyo gavana anaongea na pia inatafsiriwa katika lugha ya Kisomali, ni kuambia hizi ni pesa, ukitaka kuzitambua utafanya hivi, utafanya hivi. Huu ujumbe ambao tumekuwa tukiendeleza, gusa, pindua, tazama, kuwajulisha vile ambavyo wataweza kuzijua hizi pesa kuanzia pesa shilingi 50 hadi shilingi 1000. Ujumbe mwingine ambao ni ujumbe muhimu, pengine ujumbe muhimu kabisa, ni vile ambavyo umesema ya kwamba kuna hii mambo ya noti za shilingi 1000 ikifikia siku 34 kutoka leo, na hiyo siku 34 zinaisha mwisho wa Septemba, ya kwamba lazima zile noti za awali ama noti za zamani ama noti za kitambo za 1000 ziwe zimebadilishwa ama ziwe zimerudishwa, sababu kufikia Oktoba mosi hizi noti haziwezi tumika tena. Kwa hiyo tumekuja hapa, tunajua kuna uchumi kubwa ambao unaendelea hapa katika kaunti ya Garissa na pia katika ile eneo zima, sababu kuna watu ambao ni wakulima, kuna watu ambao wanauza wanyama, wananunua wanyama na wanafanya biashara zingine zozote. Mtu tena pale akapata hizi pesa, tunamkumbusha tafadhali aweze kuzibadilisha.
Labda Benki Kuu ya Kenya ina pesa ya kutosha kwa sasa, kwa sababu muda ambao umeweza kupeana ni muda mfupi sana. Mkenya atajiuliza, je, Benki Kuu ya Kenya ina pesa ya kutosha kwa sasa?
Muda umekuwa ni mrefu, sababu kumbuke tulitangaza Juni mosi. Kwa hivyo imekuwa ni kama miezi 4. Sasa tumebakisha mwezi mmoja na pengine wiki moja. Pesa ziko tele, ukienda kwa banki yote wa leo utaenda kuzipata, kama ni kwa ATM ama kama ni kwa banki yenyewe utaweza kuzipata. Lakini kumbuke pia pesa zinazunguka. Kwa hivyo ukienda mahali ambapo kuna biashara inafanywa utaweza kufanya na hizi noti mpya. Lakini kile kitu pengine pia ni muhimu kuwakumbusha ni noti ya 1000 peke yake. Hizi zingine 500, 200, 150 hizo hazibadilishwi. Kwa hivyo zitaendelea kutumika, lakini polepole tena zimeanza kupotea, uanze kuona tu hizi noti mpya. Lakini hiyo 1000 lazima tuwakumbushe watu wahakikisha kwamba hawatabaki nazo. Na kuna watu ambao pengine vikundi vikundi ambavyo lazima tukumbushe. Ya kwanza ni watu ambao wanafanya hii kazi ya biashara. Ya pili ni watu pengine ambao wanarudishwa shule. Kwa hivyo tuna mtu ambaye anarudi shule wiki hii na wiki ijayo wanarudi kwa muhula tatu, utampatia mtoto pesa ya kurudi shule nazo, ya karo, ya ile ambayo tunaita pocket money ambayo pia kutumia kulipia nauli. Utakuta huyo mtoto kimpa, alafu afike mwezi wa Oktoba au mwezi wa Novemba, wakati ambapo anafunga shule, anajaribu kwenda kulipa nauli ya shule, anashindwa kulipa kwa sababu ataambiwa hizi pesa hazitosheki. Kwa hivyo Hiyo yote ndio tujaribu kuwakumbusha watu. Pia watu ambao wanalipa wafanyikazi wao na vikundi vingine vingine ambavyo tunakumbuka ya kwamba tumebaki na siku chache tu, lazima wakumbuke kuweza kubadilisha hizi pesa.
Asante sana. Willis Kantai ni afisa mkuu wa mawasiliano katika Benki Kuu ya Kenya. Mtazamaji, ni muhimu kidogo tuweze kuzungumza ama tuweze kukumbusha watazamaji wetu katika eneo la kaskazini mashariki ama taifa la Kenya kwa jumla. KCB ama Benki Kuu ya Kenya wanasema kwamba la muhimu ni uwezo, wanasema kwamba ni uwezo wa kila mtu kujifahamisha na alama kadhaa za kudhibitisha. Wanasema kwamba ni njia rahisi ya kuzikumbuka ni kuguza. Wanasema kwamba gusa, tazama na pia pindua. Wanasema kwamba ukigusa noti bila shaka utaweza kuhisi neno Kenya ambalo limeinuka. Pia wanasema kwamba kwa sasa kufikia mwishoni mwa mwisho wa mwezi ujao au mwezi wa Septemba, bila shaka pesa hizo unaweza kutumia kuanzia sasa hadi wakati huo, lakini ifikapo tu tarehe ambapo bila shaka Benki Kuu ya Kenya imeweza kupeana pesa hizo kuisha, basi bila shaka pesa hizo hauwezi kutumia. Nick.
Asante sana Hamza Yusuf kutoka kaunti ya Garissa. Mtazamaji, kama alivyo